Okay, thank you Mr. Speaker sir, na watu wote wenye wako hapa. Huyu ni Deli B. Mimi niko hapa na iko hivi. Mimi si support Ruto wala si support Gachagua. Kitu yenye iko hapa, hao watu ni akili ya Wakenya wanacheza naye. Hii ni akili ya Wakenya wanacheza nao na hamtatuchezea hivyo. Juu kwa sababu haiwezekani. Kwani kila mwaka, kila election ikiendelea, lazima tu president na deputy wake wagombane? Kila mwaka, mwaka jana, mwaka gani, lazima tu. Wasituletee hiyo maneno yao, wakuwe na kitu ingine. Hata hiyo content yenye wamecheza nayo, sisi tumeielewa. Tumeielewa hiyo content, mubadilishe at least, mukuje na njia ingine. Juu hiyo tumeielewa sisi kama Wakenya. Na ni hayo tu, napatia wengine time.
Asante baba.
Oh, saseni.
Poa sana.
Okay, mi sina mengi ya kusema. Mi nataka kutetea mama wenzetu.
Eh, wamama.
Mi pali prezo wako Ruto, please. Rudisha Linda Mama cause Ruto bibi yake ashamaliza kuzaa. Sasa what about sisi? Naye kuna pesa, hata watu wako kuna pesa, wakitaka kuzaa watataka kuzaa majuu. Sisi lazima tuende Mbagathi na tuwezi afford pesa Kenyatta, hatuwezi afford hiyo pesa.
Kenyatta.
Kama tu 5000 hatuwezi lipa. What about sasa kuzenyu wanasema 10,000? Please Ruto, wherever you are, rudisha Linda Mama. I'm done.
Sawa, nikimalizia.
Sasa mimi ni Teso comedian. So ningependa kuambia Rais Ruto, unajua hata kama ni kukufa watu wanakufanga. Na hii dunia hakuna mtu hata ikufa. Kila mtu atakufa. Na itabidi tujue hata wewe Ruto utakufa. Siku yako iko. Usidhani siku haiko. Sasa kitu tunasema tu wazi, hatufichi. Sisi mnatuita Gen Z hatujui kusikia. Sisi watoto hatuelewi. Ndakana mjue tu hivi. Sisi tunajua. Lakini maneno ya siasa Kenya imetushinda akili. Hii maneno ya kwa bunge, kwa parliament, kila siku makesi kotini, kesi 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 na sinya.
Wabunge.
Mbona Wakenya msiache kesi, mrudi muangalie wananchi huko chini?
Naumia.
Watu wanaumia. Eh? Watoto shule, school fees imekuwa mingi. Eh? Hospitali ndio hiyo bado Linda Mama hakuna vile wanasema, matibabu hakuna, alafu mmeleta zingine mnasema sijui e-citizen, hati tunalipia e-citizen. Hati kama hujajiregister huwezi tibiwa. Hiyo ni nini? Waziri huyu atasimamia madaktari huyu, waziri gani huyu? Waziri angalie kitu. Kuna mamaskini hawajiwezi kujiregister, hawana masimu. Mbona mnafanya hivyo? Alafu mnasimama kwa social media mnasema mnachukua Citizen, mnasema ati watu wamekubali. Watu gani?
Nani amekubali?
Nani amekubali? Nyinyi mmekubali?
Hawapi.
Mmekubali kujiregister?
Wamekataa.
Nani amekubali?
Walikataa na bila Gachagua.
Hakuna mtu amekubali.
Wananchi walisema
Alafu mambo ya Gachagua, kufa dereva, kufa maganga, wote nyumbani. Sasa mmoja akibaki atatuua. Hata afadhali waende wote, tukute wengine wageni na yayo tu. Ah, imesinya.
Hata abiria wao waende akina wabunge.
Wabunge kwanza, mabunge ndio makondo. Nyinyi makondo, mwanasiasa ni shetani na mawabunge nyinyi wote msirudi Kibera kuitisha kura. Msikuja hapa Msikuja Kenya mzima kuitisha kura nyinyi wabunge.
Kenya mzima.
Wabunge muende Ruto awapee kura. Huyo ndio rais wenu, awapee kura. Kwa heri.
Yeah, asante ndugu yangu. Karibu mheshimiwa, karibu kijana wa mtaa.
Yeah, Mr. Speaker, sir.
Yes.
I'm Diamond Comedian. I'm supporting Riggy G's impeachment. Huyu jamaa ni mwizi, mwizi. Jamaa alikula mbuzi, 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 unaenda kula mbuzi za familia Mama Ngina. Huyu mtu anafaa aende, huyu ataangusha uchumi ya Kenya. Mi sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
Sawa. Tukimalizia.